Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na kuna kesi ambayo ilikuwa inamkabili mama mmoja ambaye anaitwa Mama Nur Jezan, ambaye alikuwa anasema kuwa kuna pesa ambayo aliibiwa na bank moja mashuhuri ambayo inaitwa DTB Bank, ambapo kesi hiyo mwaka jana basi ilikuwa imepamba moto kabisa, ambapo kuna viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa ambao waliingilia kati kesi hiyo mpaka ikapelekwa mpaka kotini na High Court, lakini ikatupiliwa mbali kesi hiyo na ikasemekana ya kuwa basi hawana ushahidi wa kutosha kuhusiana na kesi hiyo. Naam, hivi sasa basi kuna viongozi wa kidini ambao wamejitokeza tena na kusema ya kuwa mama huyo mpaka apate haki yake. Naam, kuna video ambapo nimekuwekea hapo mbele, basi na kuomba ukaweze kuchangia kuhusiana na swala hili hapo kwa comment section, manake mama anasema bado anataka haki yake. Pesa alizoibiwa na banki hii basi ni pesa nyingi sana ambazo ni maonevu makubwa na anaishi na uchungu mpaka sasa. Hii hapa video, make sure kabla hujamaliza kutizama video hii basi una subscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Hii ni Interfaith Religious Leaders Initiative Memorandum kwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, Waziri Mkuu mstaafu. Sisi Umoja wa Viongozi wa Madhehebu ya Dini mbalimbali, leo Ijumaa tarehe 4 Aprili 2025 tumeungana kwa pamoja katika kusimamia haki na usawa bila ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Tumeandamana kuwafikishia ujumbe maalum ikiwemo ombi la kuwataka Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, aliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Kenya, pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mhandisi Raila Amolo Odinga kuingilia kati kesi ya Mama Nuru Jezani aliyodhulumiwa na benki ya DTB mamilioni ya pesa pamoja na mali zake miaka 14 sasa. Hadi sasa wameshikilia pamoja na kumwekea deni lisilo na maandishi kuwa marehemu mumewe Arba Yusuf alichukua loni mwaka mmoja baada ya kufa milioni 174. Huu ni wendawazimu wa karne hii, maiti kufufuka na kuchukua loni na kurudi kaburini. Waheshimiwa viongozi, kwa busara na hekima zenu pamoja na kukemea dhulma wanazofanyia wananchi, leo siku ya Ijumaa tumeandamana kwa pamoja kumsaidia Mama Nuru Jezani kupata haki zake alizozuiwa na benki ya DTB pamoja na kumfungia akaunti zake kidhulma, ikiwemo kumwekea deni marehemu mume wake milioni 174. Tunaomba kilio hiki chetu viongozi wa dini, kanisa, msikiti na KEMNAC, mutatusikiliza na kumsaidia, wakiwemo Wakenya wengine wanyonge wanapitia shida kama hizi kupata haki zao.
Kupinga kabisa mateso Mama Nuru anapitia. Si haki, si sawa. Kibibilia tunaambiwa dini iliyo safi na inayokubalika kwanza ni kushughulikia wajane, mayatima katika dhiki zao. Kwa hivyo mimi langu ni kusema tarehe 11 koti yetu, koti tunayoiheshimu, isimame kidete kumtetea huyu mama apate haki zake zote, si kidogo, zote, ili na yeye ajinufaishe maisha yake na kupeleka jamii yake vile ambavyo inahitajika.
Huyu ambaye anadhulumiwa na mjane, ni mjane. Katika andiko ya Biblia inasema kwamba wajane na mayatima ni wa Mungu, na ndio sababu sisi watumishi wa Mungu tumeungana pamoja kwa niaba ya Mungu kwamba unapoanza kumdhulumu mjane unakutana na Mungu.
Ni jambo la kushangaza sana kwamba umechukua pesa yako umekwenda kuiweka mahali ambapo unaamini kuna usalama, na kumbe umeitia katika shimo la waizi na wanyang'anyi. Hii benki hata haifai kuitwa benki, ingetafutiwa jina lingine ambalo silipendi. Kwa hivyo tuko hapa kusema wale wenye uwezo katika serikali hii, tumemtaja rais wetu pamoja na mwenzake, hao wana uwezo wa kutosha kutoa sauti na huyu mama akapata haki yake.
Mimi kutilia mkazo tu ni kwamba dhulma si kitu kizuri. Dhulumu kadri utakavyoweza kudhulumu, lakini ujue maishilio yake ni majuto. Unalolipanda utalivuna. Ikiwa hutavuna wewe, ni mazao umewekea familia yako, watakuja kupitia mitihani ambayo wewe mwenyewe huko na wao, kila mtu aliyedhulumiwa atajua kwamba hawa walichokifanya ilikuwa ni cha makosa, sasa wanalipwa. Kudhulumu mtu tena yatima, ana watoto mama, na yeye mwenyewe ni mjane, hili ni jambo ambalo laana yake aijue ni Mungu. Kila wakati anapokaa kilia na watoto wake wakidhalilika, wakipata shida, jua wewe una fungu lako hapo benki. Ikiwa wewe ulihusika katika kutia saini, basi wewe umedhulumu. Ikiwa wewe ulihusika katika kutoa pesa zikaingia kwa akaunti ya mwingine, jua umedhulumu. Ikiwa wewe ulifikia kutia paka mkononi na kula pesa ya dhulma, jua pia umedhulumu.
Na kwanza ningependa laana za Mwenyezi Mungu zimshukie huu CEO wa DTB Bank. Maanake yeye ndo ameshikilia bank, anajua kila kitu, ukora wote amefanya yeye. Sasa laana zetu sisi twamlani kama viongozi wa dini, tena twamlani mara alfu, na Mungu amteremshe laana yeye na familia yake na makazi yake yote.
Amin.
Mwenyezi Mungu amteremshe laana, msambaratishe kabisa, kwa sababu yeye amedhulumu na alitoa maneno pia ambayo kwamba ni ya kufuru kubwa sana. Unaona?
Hii kesi ilikuwa Criminal High Court, na ile ruling ambayo ilitoka pale ni kwamba Diamond Trust wameshindwa kutoa stakabadhi za kuonyesha kwamba wamempatia loan marehemu Anwar Bayusuf. Na hii kesi hii inakwenda High Court ambapo yule manager wa DTB ameitwa. Kitu tunachoomba, hii kesi Diamond Trust hawana ushahidi. Jambo la kusikitisha, Mama Nur Jaizan anadhalilishwa ndani ya nchi yake. Jambo la kujiuliza, Nur Jaizan anajivunia kuwa Mkenya ama anavumilia kuwa Mkenya? Tunachoomba mahakama, kilio chetu sisi cha Nur Jaizan, hii kesi waimalize, kwa sababu hata kama DTB kuna makatels wawe na pesa wao na pesa zao, Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo, na sisi wanaharakati hatutokubali, tutapigania haki yake mpaka tuipate.
Tunaomba tarehe 11, hiyo ni 11/11, iwe ndio mwisho wa uamuzi, tupate yale ambapo yatakayopatikana, huyu mama hapate haki yake.
Maudhui, shabaha, lengo, dhamira ya community na viongozi kukusanyika leo ni kuhusiana na swala ya Mama Nur Jaizan, ambapo imekuwa ni donda sugu tangu jadi. Maswala ni haya haya, twenda rudi kiriba goji goji kiriba, na mama hapati haki. Na hapa tuko na institution ambayo yatakana kumonitor na kupeana accountability kama vile Central Bank, ambao wamesikia swala hili kwa muda mrefu lakini wamenyamaza. Mahakama nayo wako sensitive, wanachukua muda mrefu.
Sisi kama wanaharakati, kilio chetu kitakuwa pale pale. Haiwezekani marehemu kuchukua loni, maiti afufuke kwenye kaburi lake aje achukue loni. Ana shida gani kule kaburini? Ama pesa zitamsaidia nini kule kaburini? Kilio chetu twakiregesha pale pale kwenye mahakama.
Hili jambo la kina mama kudhulumika ni jambo ambalo lafaa likomeshwe katika nchi yetu ya Kenya. Kulingana na huyu mama, kesi yake vile inavyoendelea mahakamani imechukua muda mrefu sana, miaka 11, huu ni muda mrefu sana, na tungeomba mahakama kidogo iharakishe kesi ya huyu mama Nuru Jeizan ili ifike mwisho, ili na yeye aishi maisha ya salama. Maanake hivi sasa hivi anaoishi yeye na watoto wake haishi kwa amani, ako na wasiwasi, ako na dhiki, ako na stress katika maisha yake. Kwa hivyo tungeomba kesi kama hii imalizike, ifike mwisho wake.
The problem is there are players who are playing behind the scene in this scenario. We have to, sasa jukumu iliyobakia ni kuwatafuta hawa, who are these people? Who took the loan? Who signed for the loan? Who called for the loan? These are all straightforward things. The bank anajaribu kujifanya very complicated. They don't turn up at the courts. There's some big player playing around here. We have to unearth them, who they are.
Ningependa kutoa hizi salamu kwa Diamond Trust Bank.
Atuoneshe trust yao tarehe 11. Tumesema enough is enough. Kila siku mama anapelekwa, anarudishwa na haki yake ipatikani. Na hii Kenya kuna katiba. Katiba imesema haki iwe ngao na ulinzi. Leo tunataka kujua ulinzi uko wapi, ngao yetu ni gani kwa hii Kenya? Ikiwa mama mjane anaweza kudhulumiwa na katiba iko, viongozi wako, lakini hakuna mtu anaweza kusimama kumtetea mama.
Nimekuja hapa kwa niaba ya Nur Jeizan, tunataka haki yake apatiwe siku ya tarehe 11 Mungu akipenda, kwa sababu huyu mama amenyanyasika kwa miaka 14 na yeye ni mama mjane na ana watoto mayatima. Hii kesi mara nenda mara rudi, tumechoka.
Kindly tunaomba hili jambo ikifika tarehe 11 tuweze kupata haki ya huyu mama na tuweze kufunga hii sakafu ya hii kesi. Kusema la ukweli, inahuzunisha. Inahuzunisha kuwa mama kama huyu ananyanyaswa, anapitishwa huku na huku. Kama mimi mama sina imani na hiyo bank.
My humble request goes to the President of Kenya and our Deputy President, Honorable Kindiki. We as mothers and hustler of this nation, we have come here on behalf of Nur Jeizan, a woman who has been done many merciless things by DTB Bank. Kindly push this case, we don't push this case forward. We need your urgent help as Kenyans and as mothers. Kindly, the High Courts, be humble. This is a mother, she has her children and they are suffering.
Tunajiuliza hakuna haki, kwa sababu kama ni mashehe, kama ni wanawake, kila siku na kila kukicha kina mama ndo wanazidi kupata moto kusema hii Kenya hawamfikirii mwanamke, hawajui shida ya mwanamke. Umenisikia? Benki inayojulikana wazi ina dhulma, eh? Kesi inapelekwa, inarudishwa, inapelekwa, inarudisha, miaka 14 leo. Kweli Kenya tuna haki kweli?
Mama Nur Jeizan power! Mama Nur Jeizan power! Haki itendeke kwa mama yetu. Jana kuna jaji alitupa hii kesi ya mama Nur Jeizan na hatukusikia vizuri katika nafsi zetu, roho zetu. Hata watu wote wanatambua katika Kenya nzima, hata ulimwengu wanatambua haki ya mama ya kuhusu mama mjane ambaye ni mtu ambaye ametupa kazi na tunaelewa kwamba haki imedhulumika, basi tunaomba haki yake irudi. Je, serikali wa serikali wote waliokuwa katika dola, mahakama ya juu, nendeni mkachunguze muone haki ya mama anadhulumika, mama mjane apate haki yake.
Huyu mama kama sisi vijana tunamjua mzuri sana, tumefanya kazi naye kwa muda mrefu kwa kampuni yake ya malori. Hata hii kampuni ya Diamond Trust ndio ilifanya mpaka hii kampuni imefilisisha. Sasa tumekaa hivi hatuna kazi. Viongozi wetu wa kidini, wakubwa wetu wa serikali, mko wapi? Si mjaribu kusaidia huyu mama, haki yake ipatikane. Tukiangalia huyu mama anasaidia kwa kila mtu, sisi peke yake, hana kabila, hana ubaguzi wa Uislamu ama Ukristo, hapana. Yeye kama kusaidia anasaidia kila mtu. Tunataka serikali ya Kenya pamoja na viongozi wa kidini tusimame imara na huyu mama mpaka dakika.